Za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, karibu katika vipindi vyetu vya kufunga mwaka kutokea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na wakati huu tukiwa tunasubiri ile show ya Wasakatonge ama Vicheko Mtetemo, tuko na Dr. Shika au unaweza kumuita mzee wa 900 itapendeza. Niko na mwenzangu Estabela Malisa. Leo kupitia kipindi hichi utaweza kufahamu historia ya Dr. Shika, amezaliwa wapi, anaishi wapi kwa sasa na nini ambacho anafanya kwa muda huu baada ya lile sakata lake la kutaka kununua nyumba za milioni 900. Karibu Dr. Shika.
Asante, nimekaribia.
Historia yako kwa ufupi. Jina lako kamili watu wanataka kufahamu. Unaitwa nani ukiachana na kuzoea kukuita Dr. Shika? Jina lako kabisa.
Hilo Shika ndio lenyewe. Naitwa Dr. Louis Shika Kid, mzawa wa Mwanza. Sasa hivi niko hapa Dar es Salaam, eneo la Tabata Mawenzi, na ninashughulika sasa hivi na uingizaji wa fedha zangu zilizo nje ya Tanzania kuziingiza hapa Tanzania. Ndio shughuli maalum ninayoifanya kwa sasa hivi, na nikitarajia kwamba baada ya kuingiza fedha ni sajili kampuni yangu hapa. Nikishamaliza kusajili kampuni, watu wakaanza kufanya kazi, basi mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu kwa hapa Tanzania. Ninaondoka kwenda Marekani ambako nahitajiwa kwenda kutumikia dunia.
Unaenda kutumikia dunia kivipi, Dr. Shika?
Mimi ni balozi katika Umoja wa Mataifa, uteuzi ambao ulifanywa 2014 na sikuripoti kazini, lakini hata kwa kutegemea kwamba ni labda nimewakatisha tamaa, lakini hawajakata tamaa. Miezi miwili iliyopita nimepandishwa cheo kuwa kwa ngazi ya juu zaidi. Niliteuliwa mwanzoni kuwa balozi wa wakimbizi bara la Afrika. Sasa hivi nimeteuliwa kuwa balozi wa wakimbizi worldwide, ulimwenguni kote. Kwa hiyo ofisi kutoka Nairobi inahama kuhamia New York.
Ofisi yako ya mpaka sasa hizi bado inafanya kazi
Ofisi yangu ipi sasa? Maana nina ofisi ya Urusi nafanya kazi.
ya Urusi? Na ile masuala ya bima ambayo ulishalipia zile fedha bima, na ilikuwaje ukatokezea pale katika zile nyumba za Lugumi?
Bima ile nalipia sio Urusi, nalipia fedha zinakotoka sasa hivi. Hazitoki Urusi hizo fedha, zinatoka nchi nyingine. Huko ndiko ninakodaiwa ushuru. Nikukumbushe tu kwamba kampuni yangu sio iko centered sehemu moja, ni kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo niko nchi mbalimbali nikiwa na lengo la kuingia Afrika nikianza na Tanzania. Kwa hiyo fedha nilizo au ninazohangaikia kulipia ushuru sasa hivi zinatoka Thailand.
Labda Dr. Shika, watu wanataka kufahamu historia yako kifupi. Wewe ni mzaliwa wa wapi? Mtoto wa ngapi kuzaliwa kwenu? Familia yako ikoje? Una mke, watoto?
Mimi ni mzawa wa Mwanza kama nilivyotaja pale mwanzoni. Kwenye familia tulizaliwa 11. Bahati mbaya wengine walishatangulia mbele ya haki, na tuliopo tunaendelea na maisha.
Wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa kwako
Mtoto wa tano.
katika hao watoto 11?
Yeah, ni mtoto wa tano, yule ambaye baada ya yeye nikafuata mimi, bahati mbaya alishatangulia, na yule pia ambaye wa mapema wa awali kabla ya huyo naye mfuata mimi pia naye ameshatangulia mbele ya haki, bahati mbaya.
Una mke? Una mke?
Naomba nisijibu hilo swali.
Watoto
Watoto wapo
wangapi?
ninaowafahamu ni 7.
Wote umewa hapa Tanzania?
Hapana, Tanzania wawili, Marekani wawili, Urusi wawili, Spain mmoja.
Ehe. Na wote una mawasiliano nao?
Wa Ulaya wote na mawasiliano nao isipokuwa wa hapa Tanzania.
Kwa nini?
Wa hapa Tanzania sina mawasiliano nao kwa sababu for social reason, kwa sababu za kiufundi zaidi niziite.
Sababu zipi za kiufundi? Sababu za kiufundi zinafanya usiwasiliane na watoto wako?
Kwa mfano, mmoja alikataa shule Baada ya kumaliza darasa la 7 ikawa nimefanya mpango aendelee na shule, lakini alikataa kuendelea na sekondari baada ya kutishiwa na mama yake kwamba akiondoka pale watamloga. Kwa hiyo sasa akaogopa kwenda shule, nami nikamsisitizia kwamba hii shule ni kwa ajili ya manufaa yako, sio kwa ajili ya manufaa yangu. Ukikataa shule manake umenikataa hata mimi. Kwa hiyo aliposisitiza kwamba yeye hataondoka kwa sababu watamloga mama zake watamloga, basi na mimi nikakata mawasiliano. Huyo ni mmoja, mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ambaye yuko Mbeya, yeye aliibiwa na mama yake. Aliibiwa na mama yake kwa maana ya kwamba mimi sikutaarifiwa kama yule mama amepata mimba kutoka kwangu na kama amejifungua yule mtoto anayehusiana na mimi. Ingawaje yule mtoto aliwahi kuletwa mbele yangu nikiwa nahudumia kliniki ya watoto, nikamhudumia wakaondoka,
Labda samahani Dr. Shika, hapo sijakuelewa. Umesema kwamba aliibiwa na mama yake.
kwa maana ya kwamba sikutaarifiwa.
Ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani mpaka mtoto mama anashika mimba?
Zaidi ya mwaka tulikuwa kwenye mahusiano, pengine miaka miwili, lakini sikutaarifiwa kama ameshika mimba kutoka kwangu. Na hiyo masuala ya kwamba nimezaa naye, nimeambiwa na dada yake kwamba huyu
Dada yake amekuja kukuambia kwamba umezaa na mdogo wangu bila wewe kujua kwamba.
ndio. Mimi sikuambiwa. Huyo mwenzangu, mzazi mwenzangu, nimwite kama ni mzazi mwenzangu, hakuniambia.
Labda umefanya sasa jitihada gani za kuwatafuta watoto wako mpaka sasa hivi, au hauna mpango tena?
Mtu aliyefanya jitihada ya kumuiba huyo mtoto, halafu na mimi nijifanye jitihada ya kumtafuta, nitakuwa nampinga mawazo yake.
Na nyumbani umeenda mara mwisho lini?
Sikumbuki mara ya mwisho nimeenda nyumbani lini, lakini nawasiliana nao.
Unawasiliana, kwa nini hauendi nyumbani?
Shughuli haziniruhusu kwenda, zimebana.
Zimebana.
Kuna tight program, kitu kinachoitwa tight program. Sasa nikienda kule manake kwamba niache hizi shughuli, manake sizipi umuhimu, isipokuwa masuala ya kwenda nyumbani ndo nayapa umuhimu. Je, nikifika huko pengine hata masuala ya kinyumbani kwa kawaida ni kwamba wanapokuona ambaye mtu muda mrefu hujawa nao, wanategemea uwasaidie hata kiuchumi. Sasa unaenda kule wewe una mikono mitupu, unaenda kuwasaidia kitu gani?
Lakini pamoja hata ulivyokuwa Urusi ulikuwa uwasaidii vile vile.
Na nilikuwa siendi vile vile,
Ulikuwa uendi nyumbani vile vile?
mara moja moja sana.
Labda kwa nini uliamua kutoka Urusi kuja Tanzania?
Nilikuja hapa kimatatizo baada ya kujikuta na matatizo Urusi ya matatizo, nilitekwa nyara na watu waliokuwa wanataka fedha za haraka haraka, na nikakaa mateka siku 28 wakijaribu kufanya upataji wa fedha ambazo hawakufanikiwa.
Matatizo yapi?
Siku ya 28 nimefanikiwa kuwatoroka.
Uliwatorokaje torokaje?
Ilikuwa sasa ni kwa mbinu za kijeshi.
Umepitia jeshi eh?
Nilipitia jeshi Ruvu, jeshi la JKT. Nilikuwa mchoma mkaa maarufu, lakini nilikuwa nafahamu nini kinachoendelea na hicho kimenisaidia.
Wakati huo sasa ulipokuwa umetekwa kwa nyara, wakati wanahitaji hizo pesa, vitu gani walikuwa wanakufanyia?
Mateso aina mbalimbali ya kuwathibitishia wao kwamba, au niwathibitishie mimi kwamba watapata hizo fedha. Mateso ilikuwa ni pamoja na kuambiwa una chama, unaambiwa achama, una chama, ukiachama wananyofoa meno namna hii kwa kutumia price.
Kwa hapo umenyofolewa meno.
Haya meno yametolewa kwa kulazimishwa, sio kwa sababu ya uzee kwamba yametoka menyewe, ni kwa kulazimishwa.
Na vidole.
Na kingine,
Vidole niliambiwa kwamba weka hapa, kaweka kwenye tofali, wakachukua nyundo wakaanza kuponda ponda namna hii mpaka mfupa na mnofu inakuwa hakuna tofauti. Hiyo yote ni kunitesa na kuhakikisha kwamba nimetamka kwamba watapata fedha. Nilitamka, lakini nikijua kwamba hampati.
kwa nini sasa uliwaambia wakati unajua hawapati na ukawatamkia kwamba watapata pesa?
Sasa ukiwatamkia kwamba hampati, wanakuua hapo hapo. Wakati na mimi natafuta, wao wanatafuta fedha na mimi natafuta uhai wangu.
Lakini dokta, inasemekana ulikuwa una matambo sana kuonesha kwamba wewe una hela nyingi na wakati huko katika nchi ya watu.
Maneno uliyoyasema nimeyasikia yakitolewa na balozi niliyokuwa naye kule. Hiyo ni tunzi yake, kwa sababu kwanza huyu balozi kwa muda wote aliokaa pale sijawahi kuonana naye, pamoja na kwamba ni jirani yangu tulikotoka. Ukiwa pale kwetu unaweza ukaita mtu fulani akakuitika, lakini kwa muda wote aliokaa kule hatukuonana hata siku moja. Nimepatikana na majanga, hakuja hospitalini hata kuja kuniona. Matibabu yalikuwa ni ya kulipia, hakushiriki. Nilikuwa nimewekewa ulinzi, walinzi wale walikuwa ni wa kulipa, hakushiriki. Baada ya matibabu nimepewa, baada ya matibabu na baada ya hukumu kwa yule aliyekuwa ameniteka, niliulizwa tukupeleke wapi? Nikawaambia nipelekeni ubalozi wa Tanzania. Nikapewa ulinzi. Wale walinzi wangu wakapewa na karatasi, watakapofika ubalozi wa Tanzania balozi aweke sahihi kwamba nimefikishwa salama.
Kwa hiyo ubalozi ndio ulikuleta Tanzania.
Balozi alikataa kuweka sahihi.
Kwa sababu gani?
Hilo naomba umuulize yeye. Mimi ilibidi baada ya wale watu kukaa masaa matatu, amekataa kuweka sahihi, anawadanganya kwamba tunasubiri mtu akuja kutafsiri hilo neno, hiyo document hiyo ya kuweka sahihi. Masaa matatu anasubiri mtu akutafsiri.
Labda Dr. Shika, umesema kwamba walikuteka nyara. Watu walijuaje kama wewe una pesa nyingi mpaka wanakuja wanakuteka nyara hivi?
Aliye organize hilo swala alipitia kwa mhasibu wangu, alikuwa ni hawalake na mhasibu wangu.
Na walikuteka wewe peke yako au kuna watu wengine walikuteka?
Au pamoja na huyo mhasibu?
Mimi nilitoka peke yangu.
Kwa hiyo sasa hizi kampuni nani anaisimamia huko iliko?
Uongozi niliokuwa nimeuweka mimi, niliweka watu ambao nina uhakika nao na hawawezi wakani let down.
Na ile kampuni ya kwako mwenyewe umeianzisha?
Yangu mwenyewe,
Inashughulika na nini?
Chemical Industries.
Na hapa Tanzania ulikuwa unataka kufungua zile nyumba, ilikuwaje ukatokea kwenye zile nyumba na ile 900 ulimaanisha 900 hii au milioni 900?
Tuko kwenye mnada, huyu anasema na huyu anasema, basi ilikuwa ni kwenye kushindana. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni 900 kama 900 au milioni 900.
Naomba hilo swala nisijibu.
Zile nyumba sasa ulikuwa unataka kuzifanyia nini?
Hizo nyumba nilikuwa natayarisha kwa ajili ya wafanyakazi wa kampuni yangu,
Ulikuwa unataka kuihamishia Tanzania?
na nina mpango wa kufanya hivyo, sio kuhamisha, kusajili. Hii kampuni tayari yuko kwenye nchi mbalimbali za Ulaya, sio Urusi tu, iko Marekani pia. Lakini nina lengo pia la kuileta Afrika, kuisajili Afrika, nikianza na nchi niliyotokea Tanzania.
Kwa hiyo kule Urusi urudi tena? Lini?
Nitarudi baada ya kuthibitisha kwamba kuna usalama, kuna amani.
Siku hizi nakuona una suti fulani, nani designer wako siku hizi unavaa?
Nani anakupendezesha?
Kuna suti fulani unazivaa mwenyewe unatoka smart.
Mama, suti nilikuwa nazo tangu mwanzoni. Labda uniambie suti gani ambayo wewe imekuwa attract?
Suti nyingi sasa hizi unakuwa unabadilisha badilisha, labda una suti ngapi mpaka sasa hizi na nani designer wako?
Sijafuatilia kufahamu kwamba nina suti ngapi kwanza, hiyo sija hata kwenye mawazo sijaweka
Kabatini, mabegi.
sijaanza kufuatilia kuhesabu kwamba nina nguo ngapi. Huwa najivalia tu kilicho mbele yangu. Yupo mheshimiwa mmoja hapa Kinondoni, ndio mmoja kati ya walionivesha suti hivi karibuni, na tulikuwa naye siku ya Dar Live. Sina uhakika kama ulikuja Dar Live. Ungekuwa umekuja Dar Live labda hilo swala usingeliuliza.
Zile pesa zako vipi sasa? Ushamaliza ule mchakato wa kulipia bima nini nini?
Bado nadaiwa ushuru.
Shinga?
Jumla ni milioni 24 za Kitanzania, lakini tumekubaliana kwamba nilipe kwanza milioni 3,100,000 waniweke kwenye hali ya kifedha, halafu hizo nyingine nitawalipa baadaye.
Alafu Dr. Shika, watu wanasema wanakuonaga kule Mnazi Mmoja asubuhi kila siku. Unaendaga wapi?
Na naenda kuripoti polisi, ndugu yangu.
Kesi haijaisha.
Polisi walisema wamekuachia.
Polisi wakiulizwa wanasema kwamba huyo tumeshamwachia, hatuna issue naye, lakini huku wakisema kwamba shenzi kesho uje.
Kwa hiyo bado hawajakuachia, wanakuwaje?
Mimi naendelea kuripoti, na reporting ya mwisho niliyoifanya ni Ijumaa iliyopita. Reporting inayofuata ni Ijumaa inayofuata. Sasa hiyo kwamba nimeachiwa, naomba
Na sasa hivi una meneja hapa. Ulimtafuta wewe au yeye alikutafuta?
naturally tumekutana. Hakuna aliyemtafuta mwenzake. Mimi sikumtafuta na wala yeye hakunitafuta. Ni nature imetukutanisha.
Nature imewakutanisha.
Yeah.
Saizi mna
Malipo yake inakuwaje sasa hapa?
Tunagawana kichache tunachokipata.
Mnakipata vipi sasa hicho kichache? Mna shughuli gani inayoingiza pesa wewe na meneja wako?
Kama hivi mambo ya matangazo haya.
Ushachukuliwa kwenye matangazo mangapi mpaka sasa hivi?
Sijahesabu ni mangapi, lakini yapo ya kutosha.
Mengi mengi. Yanaridhisha, pesa inaingia ingia.
Senti ya mboga inaingia kama alivyosema Mama Tibaijuka.
Kule Tabata hujahama bado?
Bado nipo.
Na hapa Dar es Salaam
Na pamoja na haya mafanikio uliyopata sasa hizi kuingia mikataba hii, kwa nini hujahama pale?
kwenye matangazo.
Nihame kwenda nyumbani kwangu. Na maana kwamba kwanza ninunue nyumba, niwe na kwangu, ndipo nihame. Sasa nihame kwenda kupanga pale, nakaa bure, ni kwa rafiki yangu. Sasa nihame pale kwa sababu nimepata fedha ili nikapange nyumba nyingine, nitakuwa nina matatizo kidogo. Au hata huyu rafiki hata nielewa kwamba sasa umepata hela ndio umeniona sasa sina maana.
Kwa hiyo kwako unahamia lini?
Nitakapokuwa nimelipia nyumba, nimechagua kwamba kati ya hizi nyumba mimi nitaishi hapa, hiyo ndio nitakayohamia.
Dr. Shika, umesema umezaa, ulikuwa na au wamama. Saizi una mpango wa kuoa?
Nikimpata anayenihitaji na mimi namhitaji, ndio.
Kwa saizi umekaa kwanza unasubiri mpaka umpate yule?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hauna mpenzi yoyote?
Hauna girlfriend Dr. Shika?
Wapenzi huwa wakosekani, mnakutana, mnapendana, lakini mpenzi na mke ni watu wawili tofauti. Yeah.
Lakini mnawasiliana na hawa wazazi wenzako?
Wazazi wenzangu wa Ulaya ndio, wazazi wenzangu wa hapa Afrika hapana.
Ila Watanzania ndio umeamua kuwakacha.
Sijawakacha.
Ila
Wao ndio wamenikacha.
Kwa nini?
Sasa kama huyo mmoja aliibiwa, mtu anapoiba manake hataki uhusiano na wewe. Huyu wa pili kakataa shule. Hiyo shule ni kwa manufaa yake, sio kwa manufaa yangu. Kama amekataa shule manake amelenga kwenye maisha anayoyataka yeye, nisimuingilie. Maana mtu sio mali. Mtu ni mali ya taifa tuite, sio mali yangu. Ana haki ya kuishi anavyotaka.
Na nyumbani labda unategemea kwenda lini kusalimia?
Nitakapomaliza shughuli zangu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hauna mpango wa kwenda Mwanza?
No, sina.
Na ndugu zako labda wakija hapa na watoto, unaweza kurudisha mahusiano hayo na mama yoyote mmojawapo?
Naweza kurudisha mahusiano na nani?
ikitokea sasa wale wa mama uliozaa nao wale, mmoja akakwambia mrudiane mufunge ndoa.
Sijakuelewa. No, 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 no. Kwa wale wazazi wenzangu kwamba kurudisha sasa tuendelee tena. Kimepitwa na wakati hicho kipindi.
Saizi unataka mpya.
Nataka mpya.
Hayo ndio yaliyojiri kutoka kwa Dr. Shika siku ya leo. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine vinavyoendelea na usikose katika Vicheko Mtetemo wa Sakatonge jioni ya leo. Ulikuwa nami Sheila Mkumba na mwenzangu ni Estabela Malisa. Asante kwa kuwa nasi.